Mapadri kwani wamkao wa Baba Askofu Mlola na viongozi wenu, na mapadri mnakuwa muhimu kabisa katika uongozi wa jimbo hili, pamoja na watawa wote wa kike na wa kiume, viongozi wa serikali akiwepo mwakilishi wa mkuu wa mkoa, pamoja na waamini wote mnaokuwa hapa. Mimi hayo tu, na nitakuwa na machache sana ya kuongea. Kumshukuru Askofu Joseph Mlola ambaye tulipokutana Roma, si zamani sana, ilikuwa ni baada tu mara ya kupata taarifa, na tukawa tunajua kabisa kwamba sasa natoka kule Roma na narudi Tanzania ikiwa nimeteuliwa na Baba Mtakatifu kwenda kule Tabora. Nilimwambia kwamba mimi siwezi nikaenda Tabora kule bila kuja nyumbani Kigoma na nikaagana na hawa ambao walinipa heshima kubwa sana. Inawezekana kama wasingekuwa na Kigoma nisingekuwa askofu. Akasema uitunze ahadi yako hiyo. Kwanza ningeshangaa kabisa. Akasema kama ungelikwenda huko bila kuja nyumbani. Mimi namshukuru sana kwamba alinipasha moto na nikasema kweli kabisa sitaenda Tabora, na nawahakikishia na naomba kabisa kwamba sasa heshima yote niwapatie nyinyi, nyinyi ndio mnipambe na mnipeleke Tabora. Ningeliweza kabisa kwa sababu mbalimbali nikatoka Roma na moja kwa moja Tabora, hakuna ambaye angenizuia, lakini nikasema hapana, haiwezekani. Mimi nashukuru sana wote ambao wameshirikiana na Baba Askofu Mlola na mkapenda kabisa kwamba tuwe na muda huu wa kusali. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi aliyotujalia, sio tu mimi bali hata nyinyi, kwa sababu kupitia kwenu hayo mema tunayapata. Tukiomba vile vile kwamba nasi azidi kusindikiza, aendelee kutushia baraka zake kwa namna pekee, hata kwangu mimi ambaye naenda kuanza hiyo kazi mpya, utume mpya katika jimbo kuu Katoliki la Tabora. Asanteni sana kwa kujitoa na mkaja hapa na mkapenda kwamba tuwe pamoja nanyi tuagane, lakini mkiwa na hilo la muhimu. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Ukinipongeza ni vizuri, lakini umeshanipongeza mara nyingi, sasa nitaendelea kunipongeza, asante sana. Lakini muhimu hilo la kuniombea kwamba hiyo kazi sasa naenda kuifanya kweli iwe ni kazi inayoongozwa na nguvu hizo na hekima hiyo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Naomba msisite, siwe leo tu, bali tuendelee kuombeana wote kwa pamoja, kama waamini tunapaswa kuwajibika kuombeana ili yote hayo Mungu anataka tuyafanye kweli tuyatimize. Nashukuru sana kwa kukubali kwamba kesho nyinyi mtanisindikiza mpaka Tabora. Nisaidie niwapigie makofi. Nimeshaingia kwenye historia ya Kigoma, siwezi nikatoka. Sio swala kwamba kupoteza hiyo kazi ambayo nilikuwa naipenda sana na nilikuwa kwa kweli natamba mno huko nje nikiitwa askofu mkuu na askofu mstaafu wa jimbo la Kigoma. Ni wachache, sio wengi. Mimi pale nilikuwa nina watu, hata kardinali ambaye alikuwa ni mkubwa wangu, yeye alikuwa hajawahi kuwa askofu, si kwa sababu nataka kutamba, hapana, hakuwahi kuwa askofu katika jimbo, lakini mimi nikawa nishawahi kuwa askofu katika jimbo. Kwa hiyo wakasema ni askofu mkuu na askofu mstaafu wa jimbo la Kigoma, jimbo kuu nyumbani. Kwa hiyo Kigoma itabaki daima moyoni mwangu. Mimi nilipenda niweke hapa chini kule, lakini basi bahati mbaya mambo yanabadilika, lakini wewe ukajua labda utabadilisha tena hapo. Kumbe Wangu na nitabaki na Kigoma mpaka mwisho wa uhai wangu. Basi